Hi guys, I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Yes. This is Kuroiler. Zile Kuroiler zetu 200 na kitu zile ndo hizi hapa. Tumewachanganya na wakienyeji wachache ambao tuliwatotolesha ili waweze kupata makuzi pamoja. Sasa tumewabadilisha room. Kile chumba kilikuwa ni kidogo, sasa tumewabadilisha, tumewaweka kwenye chumba hiki kikubwa zaidi, ambacho hiki chumba kinabeba kuku mpaka 300. Kwa hiyo tumeamua tuwaweke huku ili kwamba waweze kukua zaidi na zaidi. Nilisema kwamba kuku anakuwa kila siku, anaongezeka. Kwa hiyo kama anaongezeka kila siku, utegemee kabisa nafasi unayowaweka lazima iwe kubwa na ya kutosha. Na kama ni ndogo, basi uanze kujiandaa kuandaa chumba kingine kwa ajili yao. Hapa sasa watakaa hata miezi miwili, kwa sababu chumba hiki ni kubwa sana, na huku kwangu nilikosimama mimi bado nafasi ni kubwa, na unaweza ukaona bado kuna mapengo mengi ya nafasi. Kwa hiyo nimekuja tu kuwaonyesha namna ambavyo wanaweza kuonekana wakiwa humu. Sasa wana mwezi na wiki mbili, wiki mbili hazijakamilika, isipokuwa wanaelekea kuimalizia wiki ya pili, wanaelekea kwenye kufunga miezi miwili. Hawa ni Kuroiler, sio Sasso. Sasso wanakwenda haraka zaidi kuliko hawa. Kwa hiyo hawa tunaenda nao taratibu kulingana na makuzi yao, na leo bado wanakula grower mpaka huu mwezi wa pili uishe. Kwa hiyo bado wanaendelea kula grower mpaka huu mwezi utakapokamilika, ndipo sasa tutawabadilishia chakula sasa na kuanza kuwapa ule mchanganyiko wetu, mchanganyiko bora kabisa. Huo mchanganyiko tutakapoanza kuwapatia, huo ndo wataenda nao mpaka wanaingia sokoni. Yeah. Kama ambavyo mnawaona wamekula sana, sasa wametulia. Mimi tu nimekuja kuwadisturb kidogo hapa, unaweza kuona grower ile. Wamekula, wamekunywa maji, maji ya session ya kwanza karibu yanaisha, tutawabadilishia, tutawawekea maji mengine muda sio mrefu. Na haya maji ya kwanza tumewawekea DCP. Kwa hiyo tutakapowawekea maji yanayofuata tutawawekea Tima Farm, tutawawekea Timazin na vitamini pia tutawawekea. Hiyo itakuwa ni session ya mchana. Lengo ya kuwapa hizi vitamini hizi kuhakikisha wanakuwa salama, wasiwe na yale magonjwa ya kuambukiza ambukiza, vipindupindu, matumbo, kuhara. Ndio maana hapa katikati tunakuwa tunawapa hizi dawa za kawaida kabisa ambazo ni antibiotic ili kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Yes, na leo tumewahamishia kwenye hiki chumba kipya, wewe utaweza kuona wamestawi kabisa na wametulia, wamerelax kabisa, hawana shida, hawana wasiwasi. Room ni kubwa sana. Wataendelea kukua hapa mpaka tutakapoona sasa wamefikia hatua ya kwenda sokoni, tutawapeleka sokoni. Lakini hawa wengi wao mimi ninawaacha kwa ajili ya mayai, kwa sababu tunakula mayai sana. Watoto wakirudi shule wanakula sana mayai. Kwa hiyo hawa ni tutauza, lakini pia tutaacha kwa ajili ya mayai. Yes, sijaanza kabisa kuwauza hawa, ila sasa wanaendelea kuuzwa. Na broiler kama nilivyosema wameshatoka. Kwa hiyo tunaendelea kuwakuza hawa broiler ambao jana tulikuwa tumewapa chanjo na niliwaonyesha, ili nao tuwaingize sokoni. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. This is Testimony Kuku TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Karibuni sana, tunawapenda sana. Karibu ushare, ucomment, ulike. Yes, kama unataka kujifunza, darasa liko wazi, watu wanaendelea. Tunawapenda sana. Tunawapenda sana jamani. We appreciate. Asante kwa subscribers 80, 1800. Asante kwa subscribers 1800. Tuendelee kushare, tuendelee kucomment, lakini tuendelee pia kusubscribe. Unapopita hapa usisahau kusubscribe. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Lakini kama wewe tuko pamoja, wacha tuendelee kuikuza chaneli yetu. Endelea kushare na kucomment na kulike chaneli yetu ili kwamba iweze Kuendelea kukua zaidi na zaidi. We are here because of you. Bila wewe wala tusingefika hapa tulipofika. Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ili kwamba tuendelee kuikuza channel yetu. Ninawapenda sana. I love you my people. Mwah.